Hello guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. I'm Susan Elian and today guys, kuna watu nataka kujibu. Kuna hawa watu wanatembeanga wakisema ati oh, wasichana wa Saudi wanalala na umbwa, wasichana wa Saudi wanapigwa na Waarabu, wasichana wa Saudi wanafanywa hivi kimapenzi, wasichana wa Saudi wanatumika hivi, wanaendanga huko wanatumika, sijui wanafanya nini. Nataka kujibu hawa watu wanaongeanga vibaya every time wamesikia Saudi imetajwa. Hutaki kujua huyu mtu ako kwa contract, huyu mtu ako kemboi, huyu mtu anafanya kazi gani? Manake kuna pia manurses huku, kuna pia mawaitress, kuna kazi mingi. Hutaki kujua mtu anafanya kazi gani, but usharuka kumjudge according to vile akili yako imekwambia. Ama maybe wewe ni mtu ulienda training, ulienda medical, medical yako ika bounce back, kagonga ukuta, ukajipata huwezi safiri, ukaingiwa na machungu. Ama maybe wewe ni mtu bibi yako alikuacha, uko na machungu. Bibi yangu nilikuwa nimeacha atesekee Kenya, nilikuwa nimemwachanisha hapa atesekee na watoto wake Kenya, eh. Sasa alienda Saudi ameanza maringo, oh, sijui hataki kunirudia. And because of that unakuwa bitter. Unaanza kutusi everybody mwenye umesikia ako Saudi. Niko hapa juu yenu. Kitu ya kwanza, hizo umbwa mnasemanga sisi ulala nazo, muliziona wapi? Kwa mfano, muliona umbwa wapi Saudi? Personally niko Saudi kwa hizo miaka zote, sisemi ni ngapi, niko hapa na the only place yenye naonanga umbwa ni kwa mpaka, kwa boda ya Saudi na Kuwait, pale kwa mpaka wa Saudi na Kuwait ama Saudi na Bahrain, huko huko ndo unaonanga hizo vitu. Sasa nyinyi wenye mnasema eti yo sijui kulala na umbwa, mshaiziona wapi? One thing you guys have to know, Saudi ni nchi ya Uislamu na Muislamu wa Saudi, mimi nawaambianga kila wakati, Muislamu wa Saudi huwezi mcompare na Muislamu wa Kenya. You can't compare them. Waislamu wa Saudi wanakuanga deep. Even Muislamu wa Saudi huwezi mcompare na Muislamu wa Qatar, wa Kuwait, wa Dubai, wa Lebanon, wa Bahrain, hauwezi wa compare. Muislamu wa Saudi ako very deep. Very very deep. Wanakuanga ndani kabisa ya hiyo dini. So kama kuna kitu they don't joke with ni hiyo kulea umbwa, hiyo hawaleangi. Ingine ni nguruwe ambayo hata haijaruhusiwa kuingia hii nchi. Nguruwe haijaruhusiwa hata kukanyangishwa kwa hii nchi. So ni Waarabu wako deep, umbwa hawalei. Hata juzi niliona ka video kalikuwa kana circulate kakitembea eti huyu msichana amenyonyesha umbwa Saudi. Umbwa ziko wapi zinanyonyeshwa? Ile ilikuwa mkitu mtu ameact alipwe, walitoa kwa website yao wakaekelea tu Saudi. Ile haikuwa Saudi na haiwezi kuwa Saudi, haiwezi kuwa, haikukuwa Saudi. Mara mseme wewe sijui nawatetea sijui nini. It's okay vile utaiweka. Unajua mimi siwezi control akili yako venye utaifix. Ukiwa ukitaka kusema natetea Waarabu, ukitaka kusema sijui nini, it's up to you. But Saudi hakuna hizo umbwa. If kuna umbwa ni kidogo kidogo kwa mboma, kidogo kidogo, manake hata umbwa inalinda nini huku? Saudi ni place yenye mlango inaweza funguliwa 24/7 na hakuna mtu ataingia. The protection iko very high huku. Hmm? Zinalinda nini hizo umbwa? Kama kuna umbwa unaweza pata ni kachiwawa, na hiyo chiwawa utaipata tuseme kwa nyumba out of 10 houses, chiwawa utaipata kwa nyumba moja moja, but umbwa za kienyeji zingine ngumu sana. Nimewaambia hizo hutumika na askari, ziko zinatumika na maaskari na ni zile kubwa inatoshana hivi kitaiga kikubwa sana, ziko but kwa nyumba hakuna. Kitu ingine mnasema eti yo mnatumika vibaya na wanaume wa Arabu, sijui wa mabosi wenu wanalala na nini. Guys, do you know that hakuna mwanamke ako well protected kama mwanamke anaishi Saudi? I'm not talking about Kembois and that's why unasikianga hao Kemboi kila wakati wakiambiwa wameenda kinyume cha sheria, wanaishingi kujificha juu mambo wanafanya hairuhusiwi kufanywa huku. But to say the truth, to say hata sijui venye wewe ukitaka kusema natetea Waarabu, nimekwambia ni shida yako, but to say the truth, Saudi hii nchi imeprotect sana wanawake. Wanawake wako well protected kwa hii nchi. You can't compare Saudi with Kenya, mahali ambapo hata watoto wanaripiwa daily na hawapati justice. You can't compare Saudi with like uwezi.
Saudi mi mwanamke hivi, bora nimejifunga hijabu yangu vizuri, naweza toka nje saa 8 usiku, saa 9 usiku, saa 10, saa anytime, na hakuna mtu ataninguza hivi, na hakuna mtu ataniongelesha mimi. Nitatembea niende mahali naenda, alafu nirudi kwa nyumba. Hakuna mtu ataniongelesha hata kidogo. Saudi wanawake wameprotectiwa vizuri sana. Yes, kuna kuanga na cases za rape, sometimes mtu amerepiwa, but si sana. Ziko hazikuangi mingi, hazikuangi mingi. Na ukipata watu wengi wameabusiwa kimapenzi, wameabusiwa na wale wazee, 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 wazee. Wale wako na mabarua za daktari, unapata kamzee ulikuja kulea kamzee, kumbe kamegojeka, lakini akajagojeka maniuti wake. Unapata tu ulikuja kazi ya nyumba ukapata kamzee hapo kamezeeka, ukadhani aka, unajua kuna venye wanarukangwa na kichwa. Aka ni kamwenda wazimu, nitakuwa naishi nako tu kama kamwenda wazimu. Siku moja kamwenda wazimu kana kurepu. Kako na nguvu za kiume nyingi sana. Hao ndo wanafanyanga hizo tabia. Ama vitu vijana, tu teenage. Mtu ako teenage, like 18, 19 hapo 20. Wanakuanga na hizo tabia sana za kutaka kurepu wafanyikazi. Na ukimtolea ukali anakoma. But kusema eti Saudi kila mwanamke mwenye ako kwa contract anatumika vibaya, hiyo inakuanga hata hiyo si rumor, hiyo inakuanga sijui niseme nini. Manake ni uongo. Mi mwenyewe hapa niko kwa contract, but hata sijui nikirudi Kenya if nitakuwa na mwanaume wa kumeet, sijui nitatoa wapi courage ya kusimamana hivi na mwanaume face to face. Manake hizo miaka zote nimekaa huku, nimefuata hii rules za huku za mwanamke hafai kuoneshana macho na macho na mwanaume mwingine. And every time mwanaume anakuja kwa boma kutengeneza kitu kama AC, sijui tap za maji, unaonanga Waiguru mbio kwa rumu yake, akienda mbio kwa rumu yake na mimi namfuata nyuma yake mbio kwa rumu yangu. Chenye anaongopa ndicho mimi naongopa hata kama sijui. So mambo na kusema wanawake wako Saudi sijui wanafanyiwa vitu zingine huanga hata hazi make sense, manake ni uongo kabisa. Ni uongo tu, maybe wewe ni mwanaume tu uliachanishwa hapo na bibi yako akaamua kuenda Saudi, uko na machungu zako, maybe uliheartbreakiwa na mwanamke ako Saudi, sijui ni machungu za nini. And by the way, kwa wanaume wenye wanadate wanawake wako Saudi na mtu ako kwa contract, we hata umeangukia, like umeangukia juu Mungu amekupea someone that you can trust 100%. 100%, 100% unaweza mtrust that akucheat. Manake huku permission ya kumeet mwanaume hatuna. Hatuna. Nimewaambia hata mwanaume akikuja kwa boma kufanya kutengeneza anything, hawa kutengeneza mafundi, hatuonanangi macho hivi, hatuonanangi. Hata kama ni mwanaume huyu wa boma, tunaweza onana sometimes, maybe nikimpea chakula, na pia si sana. Wakati mwingine huwa ana choose kujiekea chakula ye mwenyewe. Bibi kama haezi mwekea, ama bibi hayuko, ana choose kujiekea ye mwenyewe. Kama ni asubuhi breakfast, sitengenezangi. Ye huenda kazi hivyo akakule mbele. Nikiamka mi nianze kazi zangu, mbaba ashaenda kazi. Akitoka kazi ni jioni, niko shughuli za kumalizia kazi zangu niende nikalale. So hizi manyumba hakuna mahali unaweza sema. Hata kuna story ingine, mwenda wazimu mwingine alikuwa anasema eti alikuwa anafanya kazi Saudi and then alikuwa anatumika na wanaume 10. Hakuna kitu kama hiyo inatendeka. Hakuna. Wanaume 10 kwa nyumba moja. Haje. Haje. Vitu zingine guys mkisikia zinakuanga total nonsense. Hizo vitu hazifanyikangi Saudi. Hakuna mwanamke analala na umbwa Saudi, na hakuna mwanamke analala na yeye sijui kufilwa filwa kila wakati na mwajiri wake. Hizo vitu hakuna huku. If ni mambo ya kulalwa, maybe wenye wanafanya kazi ya kujiuza huko nje, but mtu ako kwa contract, hakuna mtu ameishi ako well mannered kama mtu ako kwa contract. Ukiona tu mtu ametulia kwa contract hivi, huyo mtu mpigie salute, mtolee hata kofia, manake ile kustruggle, tumestruggle kuishi kwa hizi manyumba na kujiheshimu, kuwa self control, kutumia vizuri, kuji self respect, like pea mtu mwenye ako kwa contract heshima. Kuvumilia kwa hizi nyumba umalize mwaka na ingine na ingine, haikuangi mchezo, Haikuangi mchezo na hiyo nyumba iko na watu na unajicontrol in a way that hautakosana na mtu na utaishi vizuri kwa hiyo nyumba. Alafu we uko hapo ukisema mambo na umbwa, mambo na umbwa, ulizileta we mwenyewe hizo umbwa huku Saudi. Guys, mwachange kueneza mapropaganda zingine. We kama ulikosoa na mtu wako Saudi, deal with that person bila kuingiza nonsense. Ati oh, sijui umbwa sijui. By the way, Saudi kuna paka. Paka ni kubwa. Hizi paka za huku ni kubwa kama mbuzi, katoto kabuzi ni kubwa, ni kubwa sana hizi paka. Next time ukitaka kuambia mtu analalanga na kitu Saudi, mwambie analalanga na paka. Hiyo ina make sense cause paka ziko kila mahali, ziko kila mahali. Hata nikitoka hapa nje nitapata paka kama 10, ziko kila mahali. But umbwa, unless una akili ndio unafikiria hivyo.